Nitaomba tu, ikiwa unaweza ukafunge macho yako, niombe maombi ya pamoja. Niombe maombi ya pamoja. Kuna mmoja naona anajaribu kupiga simu. Kabla niombe maombi ya pamoja, acha nimsikie. Halo. Halo. Ongea kwa sauti, halo. Basi ninaona kwamba asemi, wacha tu nikaombe maombi ya pamoja. Funga macho yako na ukaelekeze mikono yako kwenye televisheni. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya huyu mtazamaji wangu, namuombea na mnenea baraka. Neno lako linasema kwa Zaburi 37 mstari wa 4 kwamba utakutana na tamaa ya moyo wetu. Si ukutane tu na tamaa ya huyu binti, ya huyu kaka, ya huyu mwana, kutana na mahitaji yao. Kuna wenye wanakutarajia kwa sababu ya karo, kwa sababu ya kodi, kwa sababu ya bills tofauti na tofauti. Yesu, kutana na mahitaji yao. Wale ambao ni wagonjwa, ninatangaza uponyaji. Wanayotamani na kubarikiwa na kazi, wape kazi sasa, na mahitaji tofauti ya tofauti watendee. Wema za siku ya leo na fadhili za siku za leo zikawashukie, na siku zote pia za maisha yao zikawashukie. Ninatangaza hii ndiyo siku ambayo wewe mtazamaji wangu waenda kufurahia na kusherekea ndani mwake. Wewe ni mbarikiwa uingiapo na utokapo. Ukamuone Mungu katika kila jambo ambayo utakuwa unafanya katika shughuli yako ya kila siku, ukamuone Mungu. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, sema amen. Basi mtazamaji wangu, naona muda ndio huo ambayo.